Hiki ni kisa cha Mama Elizabeth mkazi wa wilaya ya Nyang'wale ambaye anaelezea jinsi ambavyo fisi walifika nyumbani kwake na kumbeba mtoto wake mmoja ambaye walikuwa wamezaliwa mapacha, hali ambayo imepelekea serikali wilayani humo kuchukua hatua za kuwawinda fisi hao na kuwatokomeza baada ya kusababisha vifo vya watu watano.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Kisha
Elizabeth.
Kisha,
Una umri wa miaka mingapi?
ni miaka 32.
Labda tukio hili la mtoto wako kuchukuliwa na fisi kipindi linatokea, ulikuwepo muda huo hapa hapa nyumbani?
Nilikuwepo.
Unaweza ukaelezea hata kwa uchache tu namna tukio lilivyotokea, mazingira ambayo mtoto alikuwa na hiyo fisi ilivyokuja.
Yaani fisi ilitokea huko na wenyewe walikuwa wanacheza hapo, na mimi nilikuwa huko karibia na kanisani.
Watoto walikuwa kama wangapi?
Walikuwa kama wanne.
Kama wanne, wote wadogo wadogo,
Yule mkubwa na nani wale wa nyumbani kwangu tu hapo walikuwa wanacheza hapo.
na wengine wa majirani.
Wa majirani.
Ehe,
Likaja lifisi na mimi nikaliangalia, wakasema Kulwa ameenda. Nilikuwa pale ya saa 12:30.
hapo kama ni majira ya saa ngapi ilikuwa? Sawa sawa. Ehe, wakwambia kama kuna fisi imekuja, Kulwa ameenda.
Kulwa ameenda, tukaanza sasa kukimbiza. Tulikuwa watu kama wangapi, tukawa tunapiga nani wele wale wa kanisani hapo wakatoka, tukaanza kukimbiza nao huko.
Watu wakubwa wakubwa. Mlivyokimbiza, pole sana mama, pole, ila jikaze tu. Mlivyojaribu kufuatilia
Tulifuatia tukaliona tu linaenda tu huko huko, na likafika tena likanani likajificha, sijui likapelekea wapi.
basi. Na huyu ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa sita walikuwa mapacha, lakini
Ako huyu ni Kulwa, Doto kabaki.
Doto ndiye amebaki.
Na baba wa mtoto.
Kuwa kubwa sana na madhara kutokea katika eneo, tukaamua kukaa kikao cha usalama ili kuweza kuidhibiti hali. Tumehangaika kwa siku nyingi za kutosha kwa ajili ya kupambana na hawa wanyama, lakini matokeo hayakuwa kama yalivyofanya hawa wataalamu. Kwa hiyo mimi nawapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Tukiangalia muonekano wa wanyama ambao wako hapa, inaonekana kwamba ni baadhi ya wale wanyama ambao waliokuwa wanafanya matukio. Tukiangalia ukubwa wao na kipindi ambacho wanakimbizwa wale ambao wanafanya matukio, wali zao kwa amani na utulivu, na watoto wataenda kwenda shule kama walivyokuwa kawaida yao, sababu walishaanza kufifia na matokeo yalianza kupungua mashuleni kutokana na kuogopa wanyama.
Kwa jina naitwa Elizabeth Kadawi, niko hapa Karumwa. Kwa kweli sisi wananchi wa Karumwa, kwa kweli jamani, tunasikitika sana kwa hili janga ambalo lililotupata hapa. Fisi ambao wametuingilia hapa katika kijiji chetu, ni kweli kwa kweli sisi tunashangaa sana na tunasikitika pia, tuna majonzi makubwa sana kwa ajili ya hiyo kitu. Mimi nimesimama kwa niaba ya wamama. Mimi kama mama kwa kweli nina majonzi makubwa sana kwa ajili ya kuchukuliwa watoto wetu wadogo wadogo, wengine wameacha shule kwa ajili ya hizo fisi. Ni kwa kweli yani tunasikitika sana na tuna machungu makubwa, lakini Mwenyezi Mungu tunamshukuru, amefanyikisha kutulifanya utaalamu wao, tumeona kwa macho yetu, ni kweli tumeshuhudia, ni mambo mengi ambao walioyafanya kwa nguvu zao, utaalamu wao, tunawashukuru. Ina maana wameua hapa fisi zaidi ya fisi watano kwa kweli, na tunazidi kuwaomba waendelee kusaka wale fisi ili kusudi watoto wetu wakae na usalama. Kwa kweli yani tulikuwa na machungu makubwa sana, na mpaka sasa bado kwa kweli tunasikitika sana kwa hilo janga, lakini tunashukuru kwa sababu.
Kuwalinda watoto, msiwaache watoto wakatembea peke yao saa ambazo ni mbaya mbaya na maeneo ambayo ni hatarishi. Na wewe mtu mzima, chukua tahadhari ya hali ya juu kuanzia nyumbani mpaka unapotembea. Lakini bado pia na sisi watu wazima tuendelee kushirikiana kufanya upekuzi, kufanya kila aina njia, wale fisi wote ambao wanatusumbua tunawasaka na kuwaua. Tupeni ushirikiano wa taarifa, wa kushiriki Katika juhudi hizi za kutokomeza hawa fisi.